Sheria ya usafirishaji wa binadamu, sheria ya, najaribu kutafuta kwa Kiswahili Mheshimiwa Spika, jana umetusisitiza sana, inabidi niandike pembeni. Okay. Sheria ya Anti-Trafficking in Persons Act, sheria ya Drug Control and Enforcement na sheria ya mwisho ni sheria ya The Public Leadership Code of Ethics. Mheshimiwa Spika, ya leo imeletwa ya Kiingereza, kwa hiyo utaturuhusu tu tusome yaliyoandikwa humu ndani kwa Kiingereza. Nianze Mheshimiwa Spika na sheria hii inayohusiana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, wote tunakubaliana humu ndani kwamba changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya ni kubwa sana, na sijamsikia hata mmoja mbunge mwenzangu aliyekataa kwamba wanaohusika na uuzaji wa dawa za kulevya ni mataikuni, ni watu matajiri, ni watu ambao wameshikana na mfumo. Na tukubaliane tu waheshimiwa wabunge, kuna madhara makubwa wamewahi kuyapata baadhi ya wabunge wenzetu ambao walikuwa wanapinga au wanajaribu kuwatetea wananchi dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, amesema vizuri sana mjomba wangu pale Mheshimiwa Mpina, lakini nafikiri hakusoma vizuri mabadiliko ya sheria kuhusiana na hizi sera au maabusu. Sheria inasema hivi, mabadiliko, ibara ya 13 ya muswada, ibara ndogo ya 3 inasema the officer of the authority shall in exercising the power under subsection 1 and 2 and where the circumstances so require consult and cooperate with other relevant authorities. Maana yake nini? Hawa mamlaka wakati inatekeleza majukumu yao ni lazima washirikiane na mamlaka zingine, na ninaamini mamlaka hizo mojawapo ni polisi. Ikaenda mbele kifungu kidogo cha 4 ikasema, for the purpose of exercising the powers referred to under subsection 2, the authority may establish cells or facilities for keeping a person arrested under the act. Hapo ndo pameshikiwa hapo kwamba wataanzisha maabusu, lakini kifungu kidogo cha 5 ndo kinafafanua zaidi, kinasema the safety of the person detained under subsection 4 and other matters relating to sending such person before the court shall be as provided for under the written laws. Tunaongelea watu kukamatwa ambao ni mchakato umekuwa ni mgumu kweli kweli kuwakamata hao wahalifu, lakini wakikamatwa wanapelekwa kwenye mahabusu zetu na wengi wanatorokea hapo. Sisi tunafikiria namna bora ya kuzuia wasitoroke, kwa maana taarifa zinavujishwa, vielelezo vinapotea, watu hawa wawekwe kwenye selo maalum. Na kama hiyo haitoshi, watu wengi wanaokamatwa au wanaosafirisha haya madawa, teknolojia sasa hivi inaonyesha usafirishaji ni hatarishi zaidi kwa maisha yao kuliko hata madawa yenyewe. Na kwa kufanya hivyo, hawa watu ni lazima wawekwe kwenye uangalizi maalum. Ndio maana ya facility, wanawekwa kwenye uangalizi maalum ili kusudi kwanza tu, tumesikia kuna alifariki Mangwea msanii, yale madawa yalikutwa tumboni na yakatolewa yako tumboni. Sasa imagine kwenye selo za polisi za kawaida, na kama mtu huyu angeweza kupelekwa kwenye eneo maalum, pengine tungeweza kuokoa uhai wake. Mheshimiwa Spika, lazima tukubaliane, vita ya madawa ya kulevya ni vita ngumu, lazima tukubaliane. Na mwisho wa siku mapolisi ndio wanaongoza kwa kuvujisha taarifa za wauzaji wa madawa ya kulevya. Mwisho wa siku vituo vyetu vya polisi havina mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anasafirisha dawa za kulevya, ambaye wakati mwingine anafanya kwa shinikizo la ujinga, anafanya kwa shinikizo la umasikini, anafanya kwa shinikizo la watu wanaomzunguka. Mheshimiwa Spika, kwenye hilo mimi ninaunga mkono asilimia 100.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Salome, ngoja twende vizuri.
Taarifa.
Nani amesimama taarifa? Subiri kidogo Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Salome, nilikuwa nasikiliza hapa kwa makini. Kwanza umemtaja huyu aliyekuwa msanii ambaye ametangulia mbele za haki, na hii taarifa unayoisema mimi binafsi sikuwahi kuiona mahali. Ni taarifa rasmi iko mahali kwamba alifariki kwa sababu ya madawa yalikuwa tumboni, ndio sababu ya kifo chake. Maana sitaki tufike mahali ambapo tutaanza kuulizana haya mambo, maana sheria zetu zinatulinda sisi wabunge, zinawalinda na watu wengine. Hii ni taarifa mahususi unaitoa wewe ama ni taarifa mahususi ambayo serikali imeitoa kwenye kamati yenu wakati ikionyesha umuhimu wa jambo hili? Nataka tu kujiridhisha na hilo, maana sitataka kuletewa kesi hapa kwamba marehemu amesemwa vibaya. Hizo taarifa mimi sizifahamu, ndo nazisikia kwako.
Mheshimiwa Spika, marehemu hasemwi vibaya. It was all over the news. Vyombo vya habari viliandika ambapo ni fomo na visivyokuwa fomo. Kwa hiyo it was all over the news kuhusiana na jambo hili.
Hapana, sasa ngoja ngoja, kwa hapa bungeni ili lisemwe kwa namna hiyo, lazima mimi nijue kama hiyo ndio sababu ya kifo ambayo imetajwa, maana kila mtu jamani, sababu ya kifo si huwa inatajwa. Kama hiyo sio sababu, hayo maelezo kuhusu Mangwea naomba uyaondoe ili tubaki na hiyo taarifa ambayo ndugu zake watakuwa nayo huko.
Sawa, Mheshimiwa Spika.
Jambo la pili, kabla sijamruhusu yule wa kukupa taarifa, ni hii ya polisi kwamba ndio wanavujisha taarifa za wale wenye tuhuma za madawa kulevya wanavyokuwa kwenye rumande zao. Hilo nalo nataka kujua, waziri wa nchi huko hapa, ni polisi ndio wanavujisha hizo taarifa? Yani bunge linataarifiwa kwamba polisi ndio wanaotoa hizo taarifa ama nataka tu kujiridhisha ili baadaye chombo chetu cha polisi tusije tukakiweka mazingira kwamba watu wanapelekwa huko alafu chenyewe ndio kinasababisha utekelezaji wa sheria uwe mgumu. Mheshimiwa Salome, ili tuliweke vizuri, ngoja Mheshimiwa Waziri wa Nchi amesimama.
Mheshimiwa Spika, kama nimemwelewa vizuri Mheshimiwa Salome alichokizungumza, amezungumzia juu ya complexity ya namna ya upatikanaji wa ushahidi kunapotuhumiwa mtu ambaye anasafirisha au anatuhumiwa kwa namna nyingine yoyote au anatuhumiwa kwamba amebeba madawa ya kulevya ndani ya mwili wake. Mazingira yale ni very special. Ndicho nilichomwelewa kiwa kinazungumzia, na kwamba pengine katika mazingira yale sio rahisi kwa mazingira ya vituo vyetu vya polisi kuweza kuwa na mazingira ya namna hiyo, kwa sababu hizo special facility zinaweza kuwa hazipo na yule mtu anaweza akawa hajapata fursa nzuri, na kwa hivyo tusipate ushahidi unaokusudiwa. Kwamba polisi wanavujisha, ili ni jambo jingine sasa. Ili ni jambo jingine ambalo nadhani.
Basi Mheshimiwa Waziri utakuwa hukumsikia vizuri, maana unayotoa wewe ni yale uliotoa taarifa kuhusu Mheshimiwa Mpina. Yeye Mheshimiwa Salome anaunga mkono kabisa kutengenezwa hayo mazingira mahususi kwa ajili ya hawa ambao ni watuhumiwa wa madawa ya kulevya. Anaunga mkono hoja hiyo. Hoja yangu mimi ni pale ambapo kwenye lugha ya mazungumzo anasema kwa kuwa hawa watuhumiwa wanapelekwa polisi kwenye rumande zile za kawaida, polisi ni sehemu ya watu ambao wanatuhumiwa kuvujisha taarifa zinazowahusu wale watuhumiwa. Kwa hiyo tusikilize vizuri ili bunge letu lisije likakaa na taarifa ambazo kidogo zitatufunga sisi wenyewe hapa. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kuna watumishi ambao sio waadilifu baadhi, kwa sababu haiwezi ikawa wote. Mwisho wa siku kuna wengine wanafanya vizuri.